Naibu Waziri Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema uwekezaji uliofanyika kwenye sekta ya nishati nchini Tanzania katika kipindi cha miaka 3 itazinufaisha nchi wanachama wa Umoja wa Mashariki mwa Afrika katika biashara ya kuziuzia na kununua umeme. Mheshimiwa Kapinga amesema hayo leo Disemba 9 mwaka 2024 Mombasa nchini Kenya katika mkutano uliowakutanisha nchi wanachama na wadau mbalimbali katika sekta ndogo ya umeme. Nitaenda kunukuu. Uzalishaji wa umeme awali ulikuwa kwa kiasi kikubwa ukitegemea gesi, lakini baada ya ujenzi wa mradi mkubwa wa Julius Nyerere ambao kwa sasa unazalisha takriban megawati 1175, tumekuwa tukitumia zaidi nishati ya maji kuzalisha umeme, amesema Mheshimiwa Kapinga. Ameongeza kuwa Tanzania inazingatia suala la uzalishaji wa umeme kwa nishati mchanganyiko energy mix, na kutoa wito kwa nchi wanachama kuwekeza zaidi katika nishati jadidifu ambazo ni nishati safi. Kuhusu usambazaji wa umeme vijijini, Mheshimiwa Kapinga ameeleza kuwa Tanzania ina mkakati wa kuhakikisha vijiji vyote 12,318 vinafikiwa na nishati ya umeme ifikapo mwaka 2025 na kuongeza kuwa tayari zaidi ya asilimia 99 ya vijiji vimeshafikiwa na nishati hiyo. Kapinga ameeleza kuwa Tanzania inatarajia kujiunga na mfumo wa kuuziana na kununua umeme wa kusini mwa Afrika, South African Power. Amesisitiza kuwa Tanzania kuwa na miunganiko ya umeme ni muhimu na ndiyo maana kama inaungana na nchi tofauti tofauti katika biashara ya umeme ili kuufanya mfumo wa gridi kuwa imara. Kapinga amesisitiza kuwa nchi nyingine za Afrika zinanufaika na sekta ya nishati kutokana na uwekezaji unaoendelea kufanyika nchini kwa uwepo wa umeme wa uhakika. Kwa upande wa wadau wa maendeleo, Mheshimiwa Kapinga ameeleza kuwa Tanzania inatathmini mchango wao katika sekta ya nishati na kuongeza kuwa kwa kiasi kikubwa miradi inatekelezwa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo.